The Playlist.
Ni aje kama kawa?
Mzuka mwingi I say.
Barida ya?
Mno, kuna mzuka humu ndani.
Yes. Noma. We're killing it.
Yeah, man.
Karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist. It's been a while, imekuwa time ndefu sana. Last time tulikutana kwa ilikuwa ni launch, uzinduzi wa Nuru the Light.
Yes. Yes.
Yes, Masaki.
Yes.
It's long time, yeah?
Long, long time. Mno sana.
Yes. Mtoto wa Kike imekuwa inafanya sawa sana, imekuwa ni project kubwa sana, imekuwa ni project nzuri sana. Imechange chochote kile kwenye career yako?
Yes, mno. Kama kuna kipindi ambacho nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, basi ni kipindi cha mtoto wa kike. Mungu amenifungulia milango mingi sana kupitia mtoto wa kike.
Yeah.
Zile simu sio tu za kibongobongo, labda let's say kuanzia ma legends wa hip hop, makaka zangu na vitu kama hivyo, simu za Kenya, UG na barani Afrika, ma Nigeria, ma mentions kote huko.
Wow.
So it's a blessing na thanks kwa Bugalii, producer wangu huyo hapo, ametisha kunirudisha tena and it's a blessing.
Yeah. Katika watu wote ambao walikuwa wanakucheki, wanakugusa and stuff like that, wengi walikuwa wanakupa like kama ile ku appreciate ulichokifanya, au kuna wengine pia walikuwa wanatamani like waingie kwenye hiyo record, kujump kama ni kwenye remix au kwenye collab yoyote hivi and stuff like that.
Yes, kuna wengine wananiambia tufanye collabo, wengi sana kwamba wanataka kunishirikisha na collabo zinafuata za kaka zangu na baadhi ya wasanii wengine ambao wamenishirikisha. And wengine walikuwa wananiambia kuhusu remix ya mtoto wa kike. Nimepokea simu nyingi sana kuhusu remix ya mtoto wa kike.
Yeah.
Yes, na vitu kama hivyo.
So umeamuaje baada ya kupokea simu nyingi sana kutakuja na remix ya Mtoto wa Kike au what's up?
Mimi niliwaambia yeyote ambaye yuko tayari kufanya anaweza akafanyia kazi beat ya mtoto wa kike. It's so cool. But for now mi niko na project zangu nyingine.
Oh yeah, sawa, I like that. Last time wakati kabla tujamaliza ile season iliyopita ya The Playlist, ilibidi tufanye kitu, lakini ulikuwa unasafiri unaenda Dubai, then ukasafiri ukaenda sijui Nigeria, ukawa na safari sana hapo katikati.
Yeah.
Safari zako zimekuwa zinatokana na nini?
Kumjenga Tammy huyu hapa wa Chapa na mtoto wa kike. Yes. Nigeria nina familia yangu kule, with the Business Records ni moja kati ya records zinazokuja kwa kasi. Ina watu wake, familia ambayo ina base na kina Harrison, kina Burna Boy pale, producer wa High Prince anaitwa E Black, producer wa Oima, producer wa Yemi Alade pia amefanya pia naye kazi.
Selebobo.
No, sio Selebobo, huyu amefanya album ya Mama Africa, zile version zote tatu za Mama Africa amerekodi yeye pale. Yes, anaitwa Beats by Imzo. So, yes.
Yeah. So umesign nao washikaji au?
Not really, cause mwanzo tunasaidiana. Hakuna kitu ambacho ameniambia na nimekielewa ni kwamba Tammy, kama nyumbani bado hujafanya vizuri kihivyo, kuwa huku kimataifa pia ni tatizo. So it's better kufanya mziki wa nyumbani zaidi, alafu hizi nyingine tutafanya baadaye. And nadhani ni akili kubwa alionipa pia.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Sasa hivi ukija kwenye The Playlist tunafanya kitu kinaitwa Fashion Police Live, yeah? Tunaangalia mikato nini? Si show la kibabe, show la wapoaji nini?
Okay. Wote.
Kwanza nimeona umeanza umevaa chain imeandikwa Tammy. So nataka kwanza tuanze chini mpaka juu.
Yes. Aha.
Chini umenipa nini mpaka juu?
Okay, nina raba zangu hizi hapa Nike OG.
Yeah. Yeah.
Hii hapa imekuwa designed na designer wa Nigeria anaitwa Fly Stars.
Yeah.
And hizi vitu vyote, accessories zote nimenunua Dubai, hata sikumbuki wapi. Yeah.
Accessories zote.
Yes.
Like around how much?
Sikumbuki. Hii nimenunua India actually.
Lakini hiyo umeitengeneza maalum.
Yes, hii India nimenunua. So yeah, ilikuwa Sonara.
Ilichukua Sonara.
Yes.
Like how long ilichukua kutengeneza hiyo Tammy?
Siku mbili nilienda kama leo, kesho yake wakaniambia ifuate.
Oh yeah, I like that.
Yes.
Kwa nini uwe designer wa Nigeria?
Thank you. Cause Nigeria kama Nigeria, kila msanii, mwanamuziki, awe mwanamuziki, mwanamitindo, mwigizaji, ni lazima awe na designer yake. So familia yangu hilo waliliona kwamba Tammy hana kabisa designer, waga anajidesign mwenyewe, makeup mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Wakanitafutia huyu hapa na so far so good, amenipa mzigo wa kutosha wa kufanyia tu ya nani ya Chapa.
Yeah.
Yes.
Okay, Blac Chyna ameamua kuja kwenye upande wa hip hop, yeah?
Yeah.
Yes, what's your view? What's your take on that?
Atapata attention.
Atapata attention.
Yes, cause sijui, sijawahi kumsikia akirap, ile kuimba tone yake yenyewe ya kuimba akiwa anafanya Snapchat huwa ya kawaida, so sijui kama upande wa kurap na huwezi kujua. Cardi B watu wote walimdharau, lakini anafanya vizuri saizi.
Yeah, she is.
Yeah.
Na anakuja anafanya sawa sana.
Yes. Yeah.
You've been around kwenye game kwa muda mrefu kidogo. Yeah, nimekufahamu kwa muda.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye game?
Ule unani unini wanasema unini wa wasanii, Sijui ni uongo uongo, ni nini wanasemaje?
Kiki au ni nini?
Sio kiki. Kuna uigizaji fulani wa wasanii wenyewe tunajua na tunaigiza vitu, huwaga vinanichekesha sana. No.
Okay.
Yaani wanaigiza sana, sijui mimi pia nijitoe.
They are not real, eh?
Wengi wao hawako real. Yaani mtu anaweza mfano
View hiyo mara nyingi wanawakuta wasanii wa Bongo Movie na kwenye Bongo Flava wapo.
yes.
Eh?
Yes.
Kumbe sio Bongo Movie tu, eh?
No, cause Bongo Flava inacho sijui inaniuzi sijui inanichekesha ni kwamba mtu unaweza ukawa unaongea naye mshikaji wako kabisa, uko naye kila siku, lakini ukitoa kazi kwa kusupport ni tatizo.
Oh yeah.
Atakusifia tu kazi kali, unaambia si nimekutumia na nini post basi. Ah, ngoja nakupost sasa hivi. Mtakesha hapo hapost.
Oh.
So ni vitu fulani vya kuchekesha.
Hashtag yangu mimi ni support who supports you.
I swear.
Hashtag yangu ya pili ni vimba uvimbiwe. That's it.
Iko hivyo.
Yeah. So yeah, kitu gani ambacho kikaa kwenye mziki you are like, dah. Yani ni kitu ambacho ni moment kwenye maisha yako, kwenye career yako ya mziki, hicho kitaendelea kuishi na wewe muda wote. Whether cha kufurahisha, cha kuhudhunisha, chochote kile. Kuna tumecheza hapa Moment for Life, ndo nilikuwa nakukaribisha. So nataka nisikie ni moment gani ambayo like wewe ukikaa ukisikia mziki and you are like, damn.
Yes. Studio.
Studio sessions.
Yes, nikiwa studio, hata kama sio sessions tu, ile studio, yani mazingira tu ya studio waga yananiamsha amsha, najisikia vizuri na nafikiria vitu vingi sana nikiwa nasikiliza mziki, nikiwa mwenyewe, cause mara nyingi mimi napendaga hata kuandika ngoma kali siwezi nikiwa na vitu vingi, lazima nikiwa mwenyewe ndo nafanya vitu vizuri. So moments nikiwa mwenyewe, maybe iwe studio iwe nyumbani, nasikiliza mziki, niko vizuri.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
Kidole chako cha pili mkono wa kushoto kina pete hapo. Umechumbiwa? What's up? What's up with that?
Sijui. I have someone.
You have someone.
Yes, I'm not single.
You are not single.
Yes.
And I'm not album pia. And I'm not, I'm double, yeah? Yeah. So you're engaged, si ndio?
Yeah, I'm not single. Yeah, kitu kama hicho.
I like that. Good news is, yeah? Who is this guy?
Thank you.
Ni msanii, ni nani au undercover sana? Yuko kwenye entertainment industry?
Yeah, ila sio ya hapa ya Nigeria.
Oh, ni Nigeria.
Yes.
Ah, ndio maana safari zinakuwa nyingi, eh? Mwewe sana, eh?
Amna.
Na ndio maana pia hata hiyo dress ambayo umekuja umevaa hapa ya Nigeria, eh? Record label moja na kina Yemi Alade.
Niache. Bana we.
Eh. But it's all good.
Yeah.
So ubwabwa utapigwa. Hopefully mwaka huu Mnyamwezi kama nianze kuandaa kanzu hivi mapema. Kama namuona BUGALEE Mnyamwezi ametulia tu pale amechill, yeah. But it's good.
Inshallah, yeah.
So mmemeet wapi? Alikuja hapa Bongo au Dubai? Maana pia Dubai wa Nigeria wengi sana wanapenda kwenda.
Yeah, tulikutana Nigeria, I mean India.
India.
Yes, ni moment ambayo sitoisahau kwenye maisha yangu. 3 years ago was too much in my life. Ilikuwa bado nusu hata mziki niache. So yes, nilikuwa napitia vitu changamoto nyingi sana.
Oh.
So rafiki zangu waliokuwa India wanasoma wakaniambia, "Tammy, kwa nini usije siku moja ukapiga huku show? Hata sisi tu akiwa wanafunzi wanafunzi." Nikamwambia it's okay, nifanyeni mambo. So akanilipia matickets manini. Tumekutana kwenye show, naweza nikasema kuifupisha.
Oh yeah.
Nilikuwa kwenye show ya Watanzania ambao wamenialika, akaniona, ndo hapo pia mwenzangu.
Akawaka. Alivyowaka you are like kama denying hivi, kama you are trying to push him away.
Yes. Yes, imechukua muda mrefu sana mno. Mno, yes.
Huwa zinamsumbua sana hizo DJJ1 hizo. Anapushiwa sana away yani.
Mbona sasa ya handsome?
Anajitahidi sana kupiga ngoma Mnyamwezi yani. Da.
Mbona sasa handsome hapo anapitia?
Imechukua like how long? Umemweka like how long anasubiri?
Kama let's say 5 months au 6 months. Yes.
Asema pia hata hivyo na wewe mwenyewe somehow somewhere in type somewhere ulikuwa kama unamuelewa. 5 months, 6 months muda mchache. Wengine wanapiga mwaka mzima.
No, sikuweza kufanya mwaka.
Kama tu mic.
Nilimuelewa fulani. Yeah, nilimuelewa fulani.
Eh, ah. Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na TAMMY the Baddest. Amekuja kuintroduce ngoma yake mpya for the very first time, kwa mara ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist Times FM, makao makuu ya burudani Afrika Mashariki, the baddest boy right here, Lil Ommy. So Tammy, kwenye huu mkono chapaa, nataka nijue kwa nini chapaa, idea ya chapaa na kwa nini J to the Mo.
Okay, Chapa ni ngoma kwa ajili ya kuinspire Watanzania wa Afrika na mtu yoyote ambaye anaamka asubuhi kufanya kazi zake.
Yeah, make money, money.
Yes, kutafuta chapaa iwe kwa njia tu ya halali, awe dereva wa bajaji, awe mtu yoyote pale masokoni, awe mkulima, awe mwanafunzi, awe nesi, yeyote yule. Hii ni kwa ajili ya kuinspire watu wafanye kazi, wachape kazi na wachape pesa.
So idea ilikuwa ni idea ya Bugalee's producer wangu, and yeye ndo alokuja na hiyo kila kitu kuhusu Chapa.
Yeah.
And chorus tu tulivyofanya vile nini Chapa Chapa ilikuwa amsha amsha yeye na Cheese and Brain. So Chapa ikapatikana pale and yeye pia ndo alitoa idea ya kuwepo kwa Jmo, cause mimi nilikuwa sitaki kabisa kumshirikisha msanii yeyote yule kwa sababu tu ya changamoto nilizokuwa napitia before, zile mtu anakusumbua na nini, ila Buga alisisitiza kwamba Tammy, yes, unajua zile, alisisitiza kwamba Tammy, it's about that time, lazima ufanye ngoma na watu wako wa karibu.
Cover wa post nini?
So hapo hapo tukampigia Jmo na wala hakunisumbua kama wasanii wengine. Siku hiyo hiyo tu akaja tukamaliza mambo.
Nani ameshakusumbua sana? It's like kama hiyo kitu inakukata sana.
No, wapo wengi sana, yani hata sitaki eka, ila wapo wengi sana. Ila nashukuru Mungu
Wengi ni wanaume au wa kike?
wanaume.
Wanaume.
Yes, tatizo ni kwamba sijui watu wananichukuliaje, sijui muonekano. When nikimapproach mtu kuhusu kufanya kazi, basi ataniletea na vitu vingine ambavyo mimi waga sitaki.
Wa moto.
Ushaona? Kwa hiyo ndo maana waga naacha.
Moto.
Basi bana, ndo hivyo.
Vitu. Ni kibinaji fulani amechukuliwa pale sasa hivi akatupwa hapa Bongo.
Bana weka eka tu. So nashukuru Mungu.
How do you deal with that? Una deal vipi na hiyo situation?
It's crazy.
It's crazy.
It's really crazy.
Sometimes unakuwa kama unaona Mungu, kwa nini mimi umenitoa hivi?
No, wazazi ya Mama Tammy pale kati mgogo pure, so you know.
Au wazazi Akaweka vitu vyake pale.
Na vitu vyake.
Zao moja la Afrika la moto.
Ila imenipa eka eka pia kwa Watanzania kunielewa mapema, cause kila nilichokuwa nafanya walikuwa wanadhani namuiga Nicki. Ila bahati mbaya ni tu Mungu ndo alivyoniumba kwamba sina chochote ninachomkopi Nicki, ila Watanzania wanaona hivyo kwamba huyu si yule demo anajifanya Nicki Minaj, ona hadi anavyovaa, ona hadi alivyo, ona sijui nini. So ilinichukua muda mrefu sana, yani sijui nisemaje. Ila mtoto wa kike pia kuna swali hapo umeniambia kuhusu hawa watu ambao hawapost.
Yeah.
Mtoto wa kike imenipa respect kwa watu wote waliokuwa wananidharau, either wanamuziki wenzangu ama mtu yeyote.
I like that.
Yes.
Brother, but now introduce ngoma yako mpya Tammy.
Yeah. What's up, what's up? You should good. Tammy the baddest wananiita mtoto wa kike T. Hii hapa Chapisha Chapa featuring Jmo Famous imefanyiwa pale B Records chini ya BUGALEEZ na Cheese and Brain. Chapa. Oya DJ.
There was a time ulienda Tanga na J Mo.
Yes.
Yeah. So mizuka pia ya nyie kuingia studio and stuff like that au chemistry yenu na J Mo ilianzia katika hiyo safari yenu wewe na J Mo Tanga?
No, mizuka ilianza siku nyingi kidogo. Mimi ni shabiki namba 1 wa Jmo na yeye mwenyewe analijua hilo.
Oh yeah.
So siku zote zile nilikuwa nikikutana naye ananiamsha amsha nini na mimi namwamsha amsha, and idea ya Bugaleez ikawa kila kitu. Tanga tulifanya baada ya kufanya show Dar es Salaam ambayo ilituweka pia karibu zaidi. And baada ya Tanga mambo mengine yakafata na hii hapo Chapa.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
So Bugalee,
Yeah, kaka. Nakwaje?
Tammy amesema kwamba ulimwambia kwamba it's about time ye kuanza kufanya collab na mtu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho uliona mpaka ukaamua kuja na decision kama hiyo?
Yeah. Cha kwanza nilichokiona kwa Tammy, kwanza Tammy ni mtoto wa kike anayejituma sana, anapenda kazi yake. Kwa hiyo kitu ambacho nimefanya, nimwambia cha kwanza aache kufanya mziki wa kigumu. Ujue watoto wa kike hao wanashindana kurap.
Wanashindana.
Eti fulani na fulani nani mbaya kwa kurap? Sasa hamna mbaya kwa kurap kuliko hao walioanzisha rap.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia Tammy, it's time to do business, yani kufanya mziki wa kibiashara.
Kuacha na mambo ya kushindana
Achana mambo ya ushindani, sijui fulani mkali kuliko wewe.
Yeah.
Kwa sababu tunachotaka si ni hela.
at the end of the day.
At the end of the day kila mtu aingize kitu mfukoni, watu wafurahi na nini, familia una familia, ukianza kushindana kurap hapa itakuwa ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tufanye biashara, ndio maana umesikia hii chapa kama imelainika.
Imelainika fulani, yes.
Sio imelainika, imelainika. Yani hajaleta ye
Katika hajakaza sana, hajashindana sana.
ma rap rap magumu. Sio kusaidia, nashindana na dunia.
Shindana na chapa kama title yenyewe.
Na chapa, shindana na chapa kama title yenyewe inavyosema.
I like that, I like that, I like that.
Yeah.
Katika rappers wote, kwa nini ukaona like faster faster ni J Mo?
Jmo kwanza spirit ya kurap. Si unamuona hiyo Jmo akiingia kwanza kwenye hata kwenye kwanza mimi namkubali Jmo ni Mnyamwezi, kwanza hana mambo ya Kiswahili.
Alpha ni Mnyamwezi.
Hata kidogo.
Jmo yani siku ile tumempa hiyo idea akasikiza mdundo kwanza kapenda wimbo.
Yeah.
Kapenda wimbo hata kabla hajauingiza akasema wimbo kwanza nimeupenda. Kwa hiyo Jmo mimi tangu niko shule mdogo namsikia, nilikuwa namkubali kinoma noma. Ujumbe, content, nyimbo za Jmo hata leo ukicheza Hawa wasanii wa sasa hivi wanaokuja na nyimbo zao za wiki mbili.
Yeah.
Kuna nyimbo za J Mo zimekaa for years.
Yeah.
Unajua, na kuna wasanii wanatoa nyimbo za wiki mbili, wiki moja, title hazieleweki, lakini mvua najua ikipigwa hadi leo, maisha ya boarding ni moto, sio mchezo.
Yeah. Moto.
Story tatu hizo ngoma sio mchezo. Ukiona msanii anaweza kutengeneza content ya hivyo inakaa for years.
Timeless.
Mimi kwanza nilikuwa napenda beat langu wa rap J Mo cha kwanza, yani nilikuwa najisikia vizuri.
Yeah.
Legend ambaye nilikuwa namkubali tangia hiyo back in the days. Leo anakuja kurap kwenye beat yangu afu anaua.
Na ni mara ya kwanza kufanya naye.
My first time kufanya kazi na J Mo.
Kwa hiyo it's an honor, ni heshima, it's a privilege.
Yani ni heshima kubwa sana kufanya kazi. Ni legend.
Yeah.
Mimi niko huko mdogo namsikia nakubali nyimbo zake, leo anaimba kwenye beat langu, yani it's very good.
Feels good, so I like that. TAMMY, if there's anything you want to share, BUGALEE, if there's anything you want to share,
Well, sina chochote cha kusema ila nashukuru kuwepo hapa. Asante sana LilOmmy, asante sana Oya DJ, thank you everyone.
you're welcome.
And naomba pia mrequest sana hapa ma playlist na nini chapa, maana chapa ni chapa yenu. Mmeniomba sana kuhusu ngoma za kuchezeka na hii ni kwa ajili yenu kila mtu, so hakikisheni mnaisikiliza, lakini vile vile naomba mnifollow pia kwenye YouTube account yangu, chochote kinaweza kikatokea, TAMMY the Baddest, Twitter TAMMY the Baddest, the Baddest TAMMY, Instagram TAMMY the Baddest. Thank you so much.
Yo, BUGALEE.
Bwana, mimi nataka kusema kwamba watoto wa kike, mimi niko single. Kama mnavyonisikia hapa, niko single na unaweza kunitafuta kwenye Instagram kaandika BUGALEE, BUGALEE. Support Chapa, support mtoto wa kike. Mtatusikia sana kwenye mic hizi kwa sababu madude anakuja kibao.
That's right.
Yeah.
The playlist.